Na tuanze katika mitandao ya kijamii hii leo ambapo tumepokelewa na taarifa mbalimbali kuhusiana na kifo cha Samuel Sitta. Lakini katika mitandao hiyo nikaanza kukutizama baadhi ya message kutoka kwa watu mbalimbali wakiwa wanazungumza, akiwemo James Rocky Mwakibinga. Yeye aliandika, tunasikitika kwa taarifa kuwa mzee wetu mpendwa Samuel Sitta amefariki dunia hospitalini huko Ujerumani saa 7 na dakika 50 muda wa Ujerumani. Pumzika kwa amani baba, na kulilia baba umeniacha, baba umeondoka. Kufuatia kifo cha kiongozi huyo katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, wananchi nao wakaendelea kutiririsha maoni yao, akiwemo pia Jackson Semali Kimaro. Pamoja na yote, mzee Sitta atakumbukwa na kuleta mageuzi makubwa ya kulifanya bunge kuchukua nafasi yake na kuwajibisha serikali kufikia kiwango hata wananchi wa kawaida, vijana kwa wazee, kupenda kufuatilia shughuli za bunge. Nakumbuka sakata la Richmond, watu kwenye mabaa badala ya kuangalia mpira walikuwa wakifuatilia bunge. Akamaliza kwa kusema hivyo. Kadhalika Ahmed Isa Michuzi katika ukurasa wake wa Facebook akasema Mungu ailaze roho ya marehemu mzee Samuel Sitta mahala pema peponi, amen. Naye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akatuma salamu za rambirambi kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai kufuatia kifo cha spika mstaafu na mbunge mstaafu wa jimbo la Urambo Tabora Samuel Sitta. Mzee Samuel Sitta amefariki dunia usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya Technical University of Munich, Ujerumani. Alikuwa akipatiwa matibabu tangu mwezi uliopita. Katika salamu hizo za Rais Magufuli amesema amepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha Samuel Sitta na taifa limepoteza mtu muhimu aliyetoa mchango mkubwa katika uongozi na maendeleo. Nikinukuu barua hiyo kutoka Ikulu inasema, kupitia kwako Mheshimiwa Spika, naomba kutoa pole nyingi kwa mke wa marehemu Margaret Sitta ambaye ni mbunge wa jimbo la Urambo na familia nzima ya marehemu, wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi wa Urambo mkoani Tabora na watu wote walioguswa na msiba huu, amesema Rais Magufuli katika salamu hizo za rambirambi. Namwombea Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi, amen. Mwisho wa kunukuu. Na hapa basi tumsikie mtoto wa Samuel Sitta ambaye anaitwa Beni Sitta akizungumza kuhusiana na kifo cha baba yake.
Taarifa kwa ufupi tu ni kwamba mzee alikuwa anasumbuliwa na saratani ya tezi dume ambayo imekwenda kuathiri viungo vingine, na kipindi chote alikuwa kwenda nje ni kujaribu kuicontain na kuweza kupambana nayo, lakini kwa bahati mbaya ilienea sana na ikaanza kuathiri viungo vingine mpaka miguu. Kwa hiyo yote ni mapenzi ya Mungu. Kufikia saa 7:30 saa za Ujerumani, ambayo ni saa 10 huko alfajiri, mzee wetu alifariki dunia. Kwa hiyo mipango mingine na taratibu tutawajulisha kadri tunavyopata habari kutoka Ujerumani. Mke wake Mama Margaret Sitta yuko Ujerumani. Mipango mingine inaendelea kwa kusaidiwa na serikali. Kwa tunavyopata information zingine, basi tutazidi kuwajulisha. Hospitali inaitwa Technical University of Munich. Kwa hiyo jinsi ambavyo tutapata taarifa na sisi tutazidi kupeana taarifa.
Turejee katika mitandao na kuangalia baadhi ya picha ambazo zimeweza kutrendi kwa maneno mbalimbali, ni pamoja na hiyo aliyochapisha mbunge wa jimbo la Chalinze Ridhiwani Kikwete na kuipa maneno yasemayo pale unapoanza tena shule baada ya vyeti vyako kuthibitika kuwa ni feki. Nao ukurasa wa Nelson Mandela katika Twitter account yake umeandika tarehe kama leo mnamo mwaka 1962 Madiba alihukumiwa kifungo cha miaka 5 jela kwa kuhimiza au kuhamasisha wafanyakazi kugoma na kisha kuondoka nchini. Katika ukurasa wa BBC, mkurugenzi wa FBI James Comey ameliambia bunge la Marekani kuwa baada ya kupitia barua pepe zilizogundulika kutoka kwa Hillary Clinton wakati alipokuwa waziri wa mambo ya nje, wamegundua kuwa hana hatia yoyote na hawatamfungulia mashtaka. Kampeni za Clinton ziliingia doa wiki iliyopita baada ya mkurugenzi huyo wa FBI kusema kuwa watazipitia barua pepe zake zilizopatikana katika kompyuta msaidizi wa zamani wa mume wake. Kurasa pia mbalimbali za mitandao ya kijamii ikiwemo pia huo tena wa BBC ukaandika gari la kielektroniki linaloweza kujiendesha na ambalo huenda likawa katika barabara za Uingereza limezinduliwa nchini humo. Gari hilo lenye mtindo wa kipekee na ambalo limetumia vifaa vyepesi kuundwa linaweza kutengenezwa na mtu mmoja kwa saa 4 pekee kulingana na kampuni inayotengeneza magari hayo. Gari hilo litakuwa tayari kuingia barabarani wakati sheria za magari ya kujiendesha itakapoidhinishwa. Serikali inatarajia kwamba magari hayo yataanza kuendeshwa ifikapo mwaka 2020. Lakini pia taarifa nyingine ambayo imeendelea kushangaza wengi ni kuhusiana na Wazimbabwe. Wanasema kwamba Wazimbabwe si watu wa kutaka pesa zao kuchezewa, hasa baada ya kuzinduliwa kwa noti mpya ambazo zina lengo la kusuluhisha tatizo la uhaba wa fedha nchini humo. Picha za watu wakiwa wamelala nje ya mabenki wakisubiri yafunguliwe ili watoe fedha zao zimekuwa zikichapishwa kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Gavana wa Benki Kuu ya Zimbabwe Jonathan Moyo amesema noti hizo zitadhaminiwa na mkopo wa dola milioni 200 kutoka benki ya Africa Export Import. Noti hizo za dola 5, 10 na 20 zitakuwa na thamani sawa na zile wanazotumia wa Marekani. Jamii Forum katika ukurasa wa Facebook wanasema kwamba Simba yashikwa sharubu bila kufurukuta baada ya kupokea kichapo cha kwanza kwenye ligi kutoka kwa African Lyon cha bao 1 bila majibu. Timu ya Yanga imefufuka baada ya kuilaza Prison goli 1 bila majibu kwa mkwaju wa penalty uliofungwa na Msuva. Wakamaliza kwa kuandika hivyo katika ukurasa wao. Lakini pia Las Vegas huko Marekani, bondia Manny Pacquiao ameshinda ubingwa wa mkanda wa WBO wa uzito wa welterweight kwa kumtwanga Jesse Vargas. Awali mwezi Aprili mwaka huu, Pacquiao alitangaza kustaafu ndondi ili aweze kushinda uchaguzi kwenye nafasi ya ubunge aliyokuwa akigombea. Tukielekea kuhitimisha katika mambo yaliyojiri kwenye mitandao, familia yenye nguvu katika muziki ya Jay-Z na Beyonce imempa nguvu anayohitaji mgombea urais wa Marekani wa chama cha Democratic kwa kutumbuiza kwenye kampeni yake mwishoni mwa wiki. Show hiyo ilifanyika kwenye chuo kikuu cha jimbo la Cleveland, Wolstein Center. Kama sehemu ya kuomba kura kwa Wamarekani kwenye show hiyo, Beyonce alitumbuiza nyimbo zake zikiwemo Formation, Freedom, Run the World, Girls. Na Beyonce pia alitumia nafasi hiyo kumwombea kura Clinton akisema, "There was a time when a woman opinion did not matter if you were black, white, Mexican, Asian, Muslim, educated, poor or rich. If you were a woman, it did not matter," alisema Beyonce. Na kwa klipu hii ambayo Beyonce kama unavyoona akizungumza, ndio inatupelekea mwisho wa habari mbalimbali zilizojiri katika mitandao na kuchukua nafasi kubwa. Sina la ziada, niite Sofia Kesi, kwako Godfrey Kusolwa.
There was a time when a woman's opinion did not matter. If you were black, white, Mexican, Asian, Muslim, educated, poor or rich. If you were a woman, it did not matter. Less than 100 years ago, women did not have the right to vote. Look how far we've come from having no voice to being on the brink of making history. Again, by electing the first woman president. Yes. But we have to vote. The world looks to us as a progressive country that leads change.